Kenyans on the streets is not enough for this government. Now this government want to bring the Ebola exposed people or Americans from Congo to Kenya. Do you know what these people want to do with this thing? This government want to bring these people so that Kenya can be affected by Ebola, so that next year they will have a reason to postpone the elections. That is the reason why they want to bring these people into Kenya. Number two, I want you to notice something. Wanasema wanataka ku build this quarantine somewhere in Laikipia, if I'm not wrong. Why Laikipia? Why Laikipia and not Rift Valley? Why? Simply because they have realized they have been trying to profile Kikuyu as a community, for Kenyans to look Kikuyus as a very bad tribe. They are profiling Kikuyus, and that one has failed. Now they want to bring Ebola huko Laikipia, ikuwe ikispread your area, ndio so that the most people that are going to be affected are going to be Kikuyus. Let me tell you, Americans knows, and the government of America knows that Kenyan government is the most corrupt government in the world. And if they offer the money, they can do anything. Remember, William Ruto was rated number 2, the most corrupt person, the most corrupt individual in the world is William Ruto, number 2 in the world. So we are dealing with a president who is ready to take money to expose the lives of Kenyans. Someone who's supposed to protect Kenyans is the one now want to expose them na Ebola. My fellow Kenyans, hebu angalieni kenye inafanyika. Wanataka kutumia Ebola firstly so that they will have a reason to postpone the elections of next year. That's number one. Number two, they want to use Ebola to eliminate some people in this country. Because look at where they are going to locate that quarantine. Where? In Laikipia. My friend, let me tell you, my fellow Kenyans, we are dealing with the government who is not considerate at all, at all, at all. These are the people that can sell Kenyans. As long as they are being given money, they can do anything. They are using Kenyans as guinea pigs. Any medicine yoyote inataka kutestiwa, any vaccine inataka kutestiwa, huwa inatestiwa Kenya first. Why? Because our officials, our government, our president are the most corrupt people that you can use money to allow you to kill even their population. Let me tell you, whether Ebola or not, next year, wallahi, billahi, talai, this government must go home. We must take William Ruto home and his entire government. Let me tell you, if we do a mistake to retain the same same people, if we do a mistake and allow them to steal elections and remain in power, we will have no country, my fellow Kenyans. We will have no place to call a country. We must do whatever in our powers to make sure that we take William Ruto and his government home at all cost. Na nimesema na nimetoka.
Wakenya, nataka msikie na msikie vizuri. So, Kenya haina Ebola cases. But kuna watu watatolewa Congo waletwe Kenya wafanywe screening ya Ebola. Na hiyo center itatengenezwa hapa Kenya haitasaidia ama kuscreen Mkenya yeyote, ni ya kuscreen watu wa USA. Nataka niwaulize, kutoka Congo USA wanapita ma countries ngapi ndio wafike Kenya? Congo is bordering Rwanda. Congo is bordering Tanzania. Congo is bordering Uganda. But they cannot dare those countries because they know the president in those countries. They cannot allow that nonsense to go on. Watu nasikia wanasema, "Oh, Ruto ni mzuri, kwa nini hatukupigia Uhuru kelele? Kwa nini hatukupigia Kibaki ngengenge?" Acha nikwambie, Ruto is the worst. Kuna time, kama mnaweza kumbuka, Obama alikuja Kenya. And that time ndio kulikuwa na hii debate ya kulegalize watu wa colors. Mnajua watu nasema, watu ambao naongea kuhusu. Na Uhuru na Obama, they shared a podium. And Obama, as the president of US, tried to impose on Kenyans about those things. Uhuru alisimama akamwambia, Kenya has its own tradition and customs, And those things you are saying, it's not among the priorities of Kenyans. Na hiyo debate ikaishia hapo. Hii mambo ya colors hiyo yote simekuwa legalized Ruto akiwa afurahisha wazungu. I want you to know that Ruto na Moi wako na the same characteristic. They don't care about a country. Unasikia kuna cases za cancer huko side za Isiolo, Northeastern zimejaa hivi, hata side za Meru. Jirongo alitoa statement before akufe. Kuna interview alienda podcast, na mwende muangalie vizuri, akasema the reason hii side za Northeastern, Isiolo, side zingine za Meru kuna kuwaga na cancer sana ni kwa sababu Moi was paid by those European countries. Moi alilipwa by those European countries wakuje wa dump chemical waste in northeastern part, na hiyo waste yenye walidump ndio imefanya hiyo area watu wakuwe na makansa karibu zote. Out of 10 unasikia almost 5 6 wako na cancer because of ile pesa Moi alipocket, ndio western countries wakuja wamwage nini, wamwage waste huko. Sasa ni huyu naye Ruto amekuja, he cannot even say no. Niambie kitu moja from western countries wamesema no, hata moja hivi. Sasa tujenge an Ebola center in Kenya, watu watotoa huko kwenye watatolewa waletwa hapo. That's why sometimes me I tell you I support even people like Museveni with his nini, because he stands for his country, what is best interest for his country. Ruto, wacha cancer center itengenezwe, but you don't know behind the scenes how much Ruto has pocketed. Ah, wazungu walikuja wakajua this guy is very corrupt, tutamkatia tu kashare kake, wacha tuweke Ebola center in Kenya, a center in Kenya. Then my friend, wacha ijaribu kidogo hiyo kitu ingie kwa raia Ebola, my friend, mtatii, mtatii. Hata hiyo US hautaiona tena. Si hiyo ndio US juzi Ruto amepeleka watu Haiti polisi after Trump ameingia, kwa sababu Ruto alikuwa anafikiria atapewa 35 sijui billion whatever. Si Trump alisema hiyo ujinga amekatakata yote, yeah? And he can't see that we are being used. But utasikia watu wakisema Ruto tano tena. My friend, we need a government. Jana mmeona the entire night ilikuwa Westlands. Niwawekee video hapa, watu wamekuwa terrorized by goons na motorbike because the government has been condoning those goons, because our goons ndio wanasemaga two term. Anywhere they want to go out, ndio goons wa two term. So the government has been condoning that nonsense. Na nyinyi mnaendelea kusema two term hapa. Those goons very soon they are coming at your doorsteps. Murkomen kazi yake ni kuhang'ania na matenda, not the security of the country. Guys, we don't hate that guy, but we are with you here. In whichever sector you are in, you know this country is going in the wrong direction.
Kenyans mnapenda kucomplain. Mbona hamtaki those American citizens wenye wako na Ebola wakuje Kenya? Already CS wa health Duale, na Duale anakuanga Msomali ama anakuanga Mkenya? Duale amesema Kenya is capable and ready to welcome those patients wa Ebola ambao ni the US citizens wenye wako na Ebola wakuje wa quarantine nini Kenya. Now Kenyans mumekataa. Mimi sijui maneno madogo kama hayo mnakataa kwa nini? Kumbuka the US government already washapatiana nini, washafanya press release. Yes. Wamesema kwamba they want to protect its citizen. That is number one. They want to protect its citizen, right? Already watu wenye wako America hawataki watu ambao wako na Ebola waende huko. Na ni watu wao. Sasa nyinyi mnataka hao watu waende wapi? Eh? Na ndio maana mi nauliza tu kwa kipole, sisi mnatujua, sisi ni Wakenya, tunapenda amani, tunapenda kuhost watu. As you can see, Warundi, wa Rwanda, wa Congo, wa Nigeria, Ghanaians wamejaa Kenya, eh? Wa Sudanese, wa Somali wamejaa Kenya. Sasa mi nashangaa mbona hamtaki Amerika? Lakini unajua hiyo ni mambo madogo, manake ninataka serikali sasa kama Duale atuambie hizo quarantine camps zitakuwa wapi? So that we prepare ourselves. Si mnajua Kenyans venye tuko, tunapenda wageni, na kumbuka Kenya hakuna matara. So that tujiprepare with our sisal skirts and welcome the Ebola patients in our country. So mtuambie hizo camps zitakuwa wapi, tujiprepare na mawimbo, shangwe, vigelegele na nderemo. And in the meantime, pia mtuambie bei ya mafuta by the way ni shilingi ngapi? Bei ya mafuta inaweza kuwa pesa ngapi? Juu tukichanga tuseme kama lori kama tano, kama hizo kanta tano, sijui kama zitatosha. No, we are just welcoming them all.
Get it twisted. Mm-mm. Don't get it twisted. And then pia niliona kuna watu walikuwa nauza mapanga, mikuki, mishale huku. Ni pesa ngapi? Tujue tunaweza changa tufikiwe na mishale ngapi, because you know they expect us as Africans, in fact as Kenyans, you know we are identified by the Masai culture thingy. So tutaenda huko na mishale na mikuki just to welcome them. We don't like trouble. So mtuambie hizo camps zitakuwa wapi, tuende tuwakaribishe. DJ, nicheze shwa shwa wo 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 shwa wewe.